Tuimbe tumepona. O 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 tuimbe tumepona. Vigelegele. Ocha kutumaini sina mimi sina dhambi zangu. Ocha kutumaini sina, mimi sina wema, dhambi zangu kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba. O kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba. O kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba. O kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba. O njia yangu iwe ndefu, mawimbi yakija, nguvu zake. O njia yangu iwe ndefu, mawimbi yakija, oh, nguvu zake Bwana Yesu. O njia yangu iwe ndefu, oh, mawimbi yakija, oh, mawimbi yakija, oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba. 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 Oh, kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba, ndiye mwamba. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba. Vigelegele. Cheza, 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 vigelegele.
Damu yake na sadaka yote chini, Mwokozi Yesu. O damu yake na sadaka yote chini, yote Mwokozi Yesu. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba. O kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba. O kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba. O kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba. Oh.
Mungu akuone waondokea ubaya.
Let the Lord see you going away from evil.
Mwana mpotevu akataka,
The prodigal son wanted.
akataka, atakaye ana kitu anatenda,
He wanted. Whoever wants something will have to do it.
ana unyenyekevu,
He has humbleness.
anakurudi chini,
He has humbling down and goes away from evil.
anaondokea mabaya, na hiyo inaitwa roho ya toba.
And now that's called the heart of repentance.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio ukiona wewe uko humu wokovuni
So if you are in salvation
na mema hayakulaki, yani
and goodness are not embracing you, God is God of mercy.
Mungu ni wa huruma, alituitia baraka, alituitia uzima, alituitia amani.
He called us for blessings and peace.
Lakini ukiona wewe mpaka utoke jasho ndio wema uje,
But when you see, it's until you sweat that's when goodness comes to you.
wewe una ukaidi.
Then you're obstinate.
Amen.
Amen.
Mungu ameona hapa moyoni mwako kuna ukaidi.
God has seen
Kufanikiwa kwako paka jasho,
your prosperity, you have to sweat for it.
kula kwako paka jasho, paka umesema uongo.
You have to sweat for you to eat. It's until you say a lie.
Mungu anaona hapa ndani kuna ukaidi.
God is seeing that you're obstinate in yourself.
Hata unasema mimi ningekuwa nacho ningetoa, lakini Mungu hafanyi mlango.
You're saying if you've got something you could give out, but God is not making a way.
Anaona umuongo wewe.
He's seeing that you're a liar.
Ni vile umpungufu tu ndio wasema mimi kama Mungu angenipa hata mimi nami ningetoa.
It's just because you're deficiencies. That's why he's saying if God had given you, then I could have also given.
Lakini anaangalia ule moyo,
But he's looking at your heart.
anasingizia kutolea Mungu.
You're just saying you'll give out to God.
Mungu angenipa mimi ningetoa.
If God had given me, I could give out.
Lakini anaangalia huu moyo, kule kutoa hakumo hapa ndani mwako.
But he's looking at your heart. Your giving is not in you.
Amen.
Amen.
Umuchoyo hapo ndani.
You are not good at giving.
Wengine husema niombeni, niombeni, Mungu anifanikishe, mimi nitajenga makanisa.
Someone says, you pray for me, for God to prosper me, I'll construct churches.
Uongo.
That's a lie.
Mbona hii 100 ujenge nayo kanisa?
How comes you've not used the 100 shillings to construct the church?
Hii 500 mbona mgumu nayo?
The 500 that you've got, you're so hard on it.
Hii 200 mbona mgumu nayo?
The 200 that you've got, you're so hard on it.
Ela wangoja elifu ndio utajenga makanisa.
And then you're waiting for 1,000 to construct the church.
Hiyo elifu ukiipata, hayo mahitaji nayo yamezidi hiyo elifu.
If you get the 1,000, then you'll want another 1,000.
Hiyo elifu ukiipata, una mahitaji ya zaidi ya elifu, bado utaiona kama ni 100 tu.
Once you receive the 1,000 shillings, you will have more ones that deserve the 1,000. It's like you have the 100.
Aliye tayari kutumikia Mungu, utamwona hata ile 100 yuko anatubu nayo.
Whoever is ready to serve God, you'll see they are still using the 100 they've got.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatubu nayo hiyo 100.
They are repenting with the 100.
Haizuii.
They don't stop it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
So Mungu anatazama moyo wa mwanadamu
So God looks at the heart of man that repented, that is humble, that accepted change, that is ready to go away from evil, that is ready to do righteousness.
uliotubu, ulionyenyekea, uliokubali kugeuka, ulio tayari kuondokea mabaya, ulio tayari kutenda haki. Hata kabla hiyo haki hujaitenda, utaona Mungu anafanya njia.
Before you do the just, you'll see God making a way.
Hata ile haki hujafikia kuitenda, lakini Mungu anaona una njaa ya kutenda haki.
You've not got to the justness, but God is seeing that you are hungry in doing that.
Kule kutenda haki kuko moyoni, utaona mlango unafanyika, mlango unafanyika, na mlango unafanyika.
And in your heart, you'll see a way out, and a way is made.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Ndio wewe kama ulikuwa ukiona milango ikifanyika na milango ikifanyika,
Amen. So if you used to see way out,
leo huoni milango ikifanyika.
today you're not seeing any way out.
Kule ndani ya moyo wako Hakuna kutaka.
In your heart, There is no wanting.
Amen.
Amen.
Kule kutaka kumeondoka.
The wanting is going away from you.
Kule kutenda kumeondoka.
The action is away from you.
Ile toba ya kutumikia Mungu imeondoka.
The repentance of serving God has gone away from you.
Wasingizia kama ningekuwa navyo ningetenda.
You're saying if you could have them, I would have done it.
Mungu anakuona, ni kwa vile umunjaa tu.
God is just looking at you. That's not the way it is. It's because you're hungry.
Mungu anaona kabisa janja huyu.
God is looking at you and seeing it. This is just a cunning one, a cunning person.
Janja, janjaruka. Anaona janja, janja huyu.
This is just a cunning person.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, janja ndiye huyu.
This is the cunning person here.
Anasingizia ningepata ningetumika.
He's saying that he could have got and served.
Mbona hii 100 Mungu haoni unatubu nayo?
How comes the 100 shillings? God is not seeing that you are repenting with it.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikaanza na shilingi 20.
I used to have 20 shillings
Tangu niko mwana shule.
since I was a school-going child.
Shilingi 20, nikaja 50, nikaja 100.
20 shillings. I came to 50 shillings, then 100 shillings.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akanifanyia mlango.
The Lord made a way for me.
Yule mwenye nyumba mara nyingine alikuwa akaniambia, Rimba,
They used to tell me, Rimba,
leo ni Jumamosi.
today is on Saturday.
Alikuwa na nyumba ya Kiswahili ina huku mbele na marumu huko nyuma.
He had a Swahili house where it has the backside and rooms on the other side.
Sasa kuna mikorosho hapo pale Kilifi Center pale.
So we had some cashew nuts around, just in Kilifi Center.
Ananiambia leo Jumamosi
He used to tell me this Saturday,
natamani niwe na kitu nishiriki kazi za kanisani kule Mtondia.
I really want something to partake in work in Mtondia.
Na Mungu ameona nimeanza na 20. Nimeanza na 20.
And I have begun with 20 shillings.
Je, leo si uendi shuleni?
Yes.
Naomba ulimelime hii nyumba yangu kando kando huku, nilimie limie kando kando huku.
I want you to do some cultivation here and there around my house.
Basi kwani kuna nyasi na ni majani tu ya mikorosho.
So we had some grasses around there.
Nyasi ni ile ya kufanya kung'oa mbili pale mbili pale.
So you just approach them here and there.
Na ng'oa ng'oa tu, hata ni robo saa na ng'oa ng'oa na kufagia majani.
And approach them just in a few minutes and you're done.
Ah, niuliza unataka pesa ngapi?
Then he asked me, how much do you want?
Pesa ngapi?
How much do you want?
Nimwambie angalia wewe.
I tell him, now you look at it yourself.
Ananipatia 200.
Then he gives me 200 shillings.
200 wakati huo 1978, 79, 80, 200.
200 shillings in 1978.
200.
200 shillings.
200.
200 shillings.
200.
200 shillings.
200.
200 shillings.
Ha, baba ataningoja nyumbani nikachukue pocket money, hawataniona mwezi pu, mwezi pu.
My father will really be waiting for me to get pocket money.
Nimekuwa boss 200 shillings.
Here in, I'm now a boss of 200 shillings.
Hata ni fee yenyewe, fee ilikuwa sijui ni 200.
And even the fees, I wasn't even paying 200 shillings.
Basi naenda Mtondia, nimekuwa boss.
So I go to Mtondia when I'm a boss.
Nanunua mafuta ya jiki naijaza mafuta ndi ya taa, napelekea pastor asomee Biblia.
I go and buy some paraffin for the pastor to read the Bible.
Namwambia pastor, mafuta ya kusomea Biblia ndio.
I tell the pastor, now here's the paraffin for you to use.
Na mfuko wa unga ndio huu, upike chakula.
And this is the packet of maize flour.
Wewe si ni mwana shule? Ni mwana shule. Mwana shule.
I'm a school-going child by then.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akafungua mlango wa basari shuleni.
And the God opened doors for bursaries for me.